Inakuja. Mungu wangu.
Mlinzi wa migomba ya usiku. Jina langu ni Daudi, kijana wa miaka 28 kutoka kijiji cha Mamboleo. Nilikuwa nimehangaika kwa muda mrefu bila kazi, hadi siku moja niliposikia tetesi kwamba kuna tajiri mmoja aitwaye Bwana Kenga anatafuta mtu wa kulinda shamba lake kubwa la migomba lililoko pembezoni mwa kijiji. Watu wengi walishasema kazi ile ni ya ajabu. Wengine waliwahi kujaribu na wakaacha ghafla bila kueleza kwa nini. Siku moja asubuhi niliamua kwenda mwenyewe. Nilimkuta Bwana Kenga, mzee mwenye uso wa siri na macho yaliyokuwa kama yanajua mambo zaidi ya anayoyasema. Aliniangalia kwa makini kisha akasema kwa sauti ya chini, open quote, kazi hii si ngumu kijana. Utalinda shamba langu la migomba. Utakuwa na nyumba nzuri ya kuishi yenye umeme, maji na kila kitu, lakini kuna masharti. Close quote. Nilimtazama kwa hamu. Open quote, masharti gani bwana? Nikauliza. Open quote, kwanza, akasema, utalala mchana, sio usiku. Usiku lazima uamke na kulizunguka shamba. Pili, hutamruhusu mtu yeyote kuingia hapa, hata ndugu yako. Na la tatu, usiulize mambo utakayoyaona usiku. Close quote. Nilitetemeka kidogo, lakini tamaa ya maisha mazuri ilinifanya nikubali. Nilitia saini mkataba mdogo na nikakabidhiwa funguo za nyumba ya kulala. Nilipofika, nilishangaa sana. Nyumba ilikuwa ya kifahari kuliko nilivyotarajia: sakafu ya marumaru, vitanda vikubwa vya spring, taa nzuri zenye mwanga wa kijani. Iliyokuwa katikati kabisa ya migomba mikubwa, na usiku ilionekana kama kasri linalolea baharini. Mchana nililala, usiku nikaamka kufanya doria. Mara ya kwanza haikuwa na tatizo. Nilizunguka na tochi yangu, nikasikia upepo ukivuma, migomba ikitingishika taratibu kama watu wanaopiga soga kwa siri. Lakini siku ya tatu mambo yalianza kubadilika. Nilipokuwa nikitembea katikati ya migomba, nilisikia sauti za kucheka. Si za kawaida, zilikuwa kama kicheko cha wanawake, laini na cha kutisha. Nilipoangaza tochi, hakuna mtu. Nilipogeuka nyuma, nikasikia kama mtu ananong'ona sikioni. Open quote, usilale, Daudi, usilale. Close quote. Nilirudi ndani nikatetemeka, lakini nikajikaza moyo. Usiku ulioajabu, usiku uliofuata, nilipoamka kama kawaida, niliona kitu kisicho cha kawaida zaidi. Mbele ya nyumba, chini ya mti mkubwa wa mgomba, kulikuwa na kivuli cha mwanamke mrefu, amevaa nguo nyeupe, akining'inia hewani bila kugusa ardhi. Nilipowawasha tochi, kivuli kile kilipotea. Nilipozima, kikarudi tena. Nilijua sasa ndicho kitu watu walikuwa wakikimbia. Nilijificha nyuma ya dirisha, nikaona mikono miwili myeupe ikipenya ukutani wa nyumba yangu kana kwamba ni moshi. Ikashika dirisha, ikabaki ikining'inia. Nikakumbuka maneno ya Bwana Kenga, usiulize mambo utakayoyaona usiku. Nilijilaza kitandani nikijifanya sijui kitu, lakini moyo ulipiga kama ngoma ya vita. Siri ya shamba. Siku moja mchana, nilijaribu kuhoji mzee mmoja aliyekuwa jirani. Aliniambia kwa sauti ya chini, open quote, kijana, hiyo nyumba ilijengwa juu ya kaburi. Migomba ile imepandwa juu ya mifupa ya watu waliokuwa watumishi wa Kenga zamani. Wote walipotea usiku mmoja, hata yeye hapandi humo usiku. Nilihisi baridi ikipita mwilini. Nilijua sasa nilichokubali si kazi ya kawaida. Usiku wa mwisho, siku ya saba, usiku ulipofika, upepo ulikuwa mkali mno. Migomba ilipinda kama inacheza dansi ya shetani. Niliposimama nje, nikasikia mlango wa nyumba ukigongwa kwa nguvu tatu. Bong bong bong. Sauti ya kike ikasema, open quote, Daudi, fungua, si mimi niliyekupatia kazi hii. Close quote. Sauti ile ilikuwa sauti ya Bwana Kenga, lakini laini kama ya mwanamke. Nilitetemeka, sikufungua. Mara nikasikia ngoma, kicheko na migomba yote ikianza kutoa matone mekundu kama damu. Nilijaribu kufungua mlango wa kukimbia, lakini milango yote ilikuwa imefungwa kwa nguvu isiyo ya kibinadamu. Nilikaa ndani hadi asubuhi. Nilipoamka, nyumba ilikuwa kimya, lakini migomba yote ilikuwa imekauka ghafla. Niliondoka siku hiyo hiyo. Nilimrudishia funguo Bwana Kenga bila kusema neno. Aliniangalia tu akatabasamu, open quote, niliujua moyo wako ni mgumu kijana, wengine hawakuvumilia hadi usiku wa saba. Close quote. Niliondoka nikijua kazi ile haikuwa ya kulinda migomba, bali kulinda siri ya waliolala chini yake.
Inakuja.